Oh la la la, oh la la la, oh la la la. Bikira, Bikira, Bikira ya mwanangu, Bikira, Bikira, Bikira.
Kusema kweli, kama baba mdogo nimesikitika sana. Nikajiuliza bora hata angekuwa mwanaume wa maana Makulusa, tungekubali tukapokea posa, mambo mengine akaendelea. Mwanaume mwenyewe boda boda ana virasta hivi, mweusi, mwembamba kama ukuni, anaonekana hata maisha yeye ana mi tajiri kwake. Mi kwake Bill Gates. Sasa nikashangaa, nikasema Makulusa huyu anajifanya kwamba anamchunga sana binti yake. Imekuwaje? Imekuwaje? Ndio maana akasema mimi nitoke kule nije nikuelezee hili jambo. Makulusa, binti yako anapigwa. Wewe
Hebu kwanza tulia kwanza. Wewe umeona binti yangu Nashi au umeona mtu mwingine?
Kwani mimi simjui Nashi? Binti yako.
Tariki. Samahani, siwezi.
Uwezi? Uwezi nini?
Yaani wakati natoka nyumbani mama aliniagiza sokoni, aliniagiza nyama, hoho, karoti na kitunguu. Kwa kama nikiingia ndani kwako nitachelewa kurudi nyumbani na mama atanichapa, ila usinifikirie vibaya.
Umenizingua ujue, uweze amini yani. Kule kwenyewe umenigandisha, nimekusubiria, nikakusamee freshi, tunakuja huku tena anza kuniletea mapicha picha yani na kwa sikuelewi yani.
Tariki, I swear kabisa, mama kaniagiza sokoni, sikudanganyi, na hela hii hapa kanipa. Hii hapa kabisa hela kaniambia niende sokoni, ila nakuahidi nitarudi siku nyingine hapa mwenyewe. Najua utajisikia vibaya, ila nisamee, sijafanya makusudi. Na pia nakupenda, siwezi kukudanganya.
Walisema ujaujaza kibaba, wakasema umilivu hula mbivu. Ona nasubiri bado haijariziki kwangu mi msoto, nishatengwa na ndugu marafiki, mpenzi naye akanisaliti, maisha msoto. Ah, sioni.
Kwani mimi simjui Nashi? Binti yako.
Hebu nipeleke alipo. Nipeleke huko.
Ah we. Mimi nikupeleke. Wewe unajua bodaboda unawasikia. Waje waandamane wanitandike wanivunje miguu.
Wewe unapoteza mimi muda, subiri.
Makulusa. Makulusa.
Najiuliza sipati majibu, mpaka kichwa kinaniuma, inaniuma sana.
Kaka. Makulusa. Eti yo bibi yangu namchunga hawezi kugusa na manume yote kwa bodaboda wanapiga.
Nimekuja kuamini misemo ile ya wahenga, sio kila mtu anafanya ubaya, bali ni mbaya. Wengine wanaiba familia zile, wengine wanadanga ili watoto waende shule.
Asalamu alaykum baba.
Wa alaikum salam. Vipi mkwe?
Bila shaka mimi naendelea vizuri tu. Hofu kwako.
Na binti yangu?
Kuhusu mwanao kiukweli Mwenyezi Mungu atujalia kila siku hali yake inazidi kukaa vizuri tu bila shaka, tofauti na zamani. Sasa hivi yuko sawa.
Wewe unasema binti yangu anaendelea vizuri, wakati watu wa karibu wanasema binti yangu anaendelea vibaya. Hivi unaweza kulifafanua hilo?
Ndumba, mimi naondoka. Ndumba, mimi najua unavyojisikia, lakini toka mwanzo mimi na wewe tulisema tusiweke mapenzi. Mimi nipo hapa kwako kwa jambo moja tu, kunitimizia haja zangu za kimwili basi. Usijisahau kama mimi ni mke wa mtu.
Nisikilize kwa makini. Sio kama mimi sijui kama wewe ni mke wa mtu. Naelewa vizuri. Lakini kusema ukweli, moyo wangu umetawaliwa na mapenzi juu yako. Nashindwa kabisa kujizuia hisia zangu kwako, kwa sababu haya mazoea tuliyotengeneza hapa kati kwa kipindi kifupi ndio yananitesa kwa sasa.
Sasa bamkwe, kitu ambacho inabidi wewe ukizingatie, inabidi kitu ukiamini unachoambiwa, sio kusikia maneno ya watu. Mimi ndo naishi naye mwanao na ndo nayemhudumia mwanao, kila kitu mimi ndo nakijua. Nikiongea mimi kitu mdomoni kwangu kuambia wewe, ina maana kina uhakika mkubwa, kwa sababu mimi ndo najua hali yake. Zamani alikuwa anaishi hivi na sasa hivi yuko hivi, najua.
Niamini nini bamkwe? Hivi unafikiri mimi sifahamiani na watu? Majirani zako wale wote waliokuzunguka wanakupenda wewe tu, mimi hawanipendi. Wanamchukia binti yangu. Mkwe, mimi najua kila kitu. Wewe ni mbaya. Mkwe, sasa huo ushirikina wako sasa hivi umefikia mwisho. Kama wewe ndo unaanza, wenzako walishaanza kitambo. Hata mwanangu pia uliomloga anapendwa na watu. Wewe ndo umemloga mwanangu. Unamloga binti yangu ili upate nini? Unasikitika nini? Roho inaniuma sana babu. Sasa sikia, binti yangu akifa nitamchoma mbele yako, alafu nitakata kipande kimoja kimoja. Sasa astaghfirullah. Hapana, nitakata kipande kimoja kimoja na nitakupa nyama yake ule, na kwa pia haki ya Mungu.
Yaani dunia mtu unapambana kadri ya uwezo wako ili mradi mtu akae sawa, alafu inaonekana bado mimi ni mchawi. Mwenyezi Mungu nijalie huyu binti akae sawa, asimame kama zamani, mambo mengine yaendelee. Niepushie hii hasa.
Bikira, Bikira, Bikira ya mwanangu, Bikira, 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 oh Bikira.
Nimejikuta nakupenda. Naelewa mimi na wewe tuliweka sheria zetu kuhusiana na mahusiano yetu, lakini nashindwa kuvumilia kwa sababu mapenzi ni hisia, na hisia zangu sasa yani ziko juu yako. Tafadhali, unajua kuna muda mwingine sheria inabidi ipindishwe kwa maslahi ya watu. Hata hivyo hatujachelewa kubadilisha kile ambacho tulikipanga toka mwanzo. Nakupenda, naomba unielewe. Narudia tena hii kauli, nakupenda.
Sawa, nipe muda nitalifikiria hilo swala.
Nash,
Abe baba.
nimekuita hapa, nataka uniambie ukweli. Siku ya leo ulikuwa umeenda wapi? Bila kunidanganya chochote. Kama ukinidanganya Nash, kama ukiamua kunifanya kama mtoto mdogo, I say nitakukomesha leo. Nitakupiga uso kuamini. Nitakunyofoa macho utoamini. Haya, niambie, ulikuwa wapi leo?
Sijaenda popote baba.
We, najua kila kitu. Usinidanganye. Hata macho yako nikikuangalia macho ya uongo uongo. Umekaa unafiki nafiki. Nashi, mimi nakuchunga wewe kutokana na maisha yako. Baadaye uje usaidie familia yako, sio mimi. Mimi nina wakati wangu, wakati wangu ushaisha.
Mambo kibao mimi nafanya kama mtu mzima, kama baba yako, nakwambia wewe kwa sababu hujirekebishe. Lakini wewe unaona kama mimi sina akili, kama mimi siko timamu. Kwa taarifa yako nimeweka watu wa kuchunguze. Kokote unapokwenda, mahali yote unapofika, watu wanakuona, watu wanakuona. Wameniambia, haya niambie ulikuwa wapi?
Sijatoka baba.
Bikila la la la, oh la la la, oh la la la, oh la la la. Bikila, Bikila, Bikila ya mwanangu, Bikila, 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 oh Bikila ya mwanangu, Bikila, Bikila ya mwanangu, Bikila, oh Bikila ya mwanangu, Bikila.
Umetoka wapi?
Nilienda kwa Mazai kupeleka hela ya mchezo mara moja.
Umepeleka hela ya mchezo kwa mama Zai? Hivi mke wangu, unafikiri ujinga wako unaofanya mimi siujui? Ujinga wako wote unaofanya mke wangu mimi naujua. Mimi sio mtoto. Upumbavu wako wote unaofanya najua kila kitu. Umetoka kwa lile bwana lako. Halafu yule anakupa nini? Unanidharau mimi? Kumbuka binti yetu anaumwa. Hivi wewe mwanamke wa aina gani? Eh? Nikupe kitu gani? Unakula, unavaa, unasuka, unavaa vizuri. Unataka kunisaliti mimi? Wanawake mna tamaa. Eti kisa jogoo hapandi mtungi.
Kuna nini tena?
Ah, mke wangu, kila siku nilikuwa namtetea huyu. Mwanangu katulia, mzee unagubu, hujui kulea, sijui wewe nini mkoloni, askari kea. Mwanao ana kibwana. Ana kibwana. Na aseme kabisa hapa hapa, najua kabisa ana kibwana huyu. Wewe kila siku atulii huyu. Sijui amekuwa kama nani vile.
Wewe baba chizi. Wewe baba mwendawazimu kumbe. Huyo Nashi unayemwambia yeye amekutana na bwana, mwanangu Milo sijamtuma dukani, sijamwambia oshe vyombo, yaani kiufupi hata huo mlango hapo hajaugusa. Huyo mwanaume kaenda kukutana naye saa ngapi? Wewe mbona unajitoa ufahamu wewe? Eh? Kwa nini unamnyima mtoto wako amani? Eh? Jamani.
Nashi. Wewe Nashi, hujatoka wewe leo?
Sijatoka baba.
Wewe hujatoka?
Kweli.
I swear.
Ona lilivyomshuka shuu. Ufupi tu kama kigoda. Yaani unacha kutafuta kazi, kazi kuzuura zura hapa unamfuatilia fuatilia mwanao, watakumwoa wewe. Hi, huyu baba vipi?
Unashindwa kunistiri siri yangu? Nistiri basi mke wangu, uwe na aibu. Okay, sawa. Utakuja kukiponza hicho kitoto. Nitakuja kufanya kitu kibaya, nitaonekana mgunya sifai. Lakini hizo ni mvua ndogo ndogo tu. Mvua kamili mkitaka itanyesha.
We baba, we baba. We mbona mbea sana we? We mbona shakubimbi sana we?
Bikila,